Naam, barabara kabisa. Ukiangalia ni mikakati inaenda tu vizuri kabisa kuweza kuhakikisha kwamba tunajifunza mengi kuhusiana na jamii ya Agikuyu, kuweza kujifunza mengi. Tumeweza kujua kwamba walipotokea ni pale kwa Gikuyu na Mumbi, alafu tukajua kwamba pakaweza kuzaliwa mabinti wasiopungua 9, manake na 10, lakini wa 10 ahesabiwi, wanasema 9 alafu ikajaa. Nimeweza kujifunza hapo, alafu baadaye wakaweza kuomba baraka kwa Mwenyezi Mungu, wakaweza kuletewa wanaume na wakaweza kuzaa koo zisizopungua 9 ambazo umeweza kusikia kwamba ikija kwa Maina ni yule mdogo zaidi. Tumeweza kujifunza kuhusu mudhamaki ambao wasemekana kwamba wako watatu tu peke yake hapa nchini Kenya, na pia baadaye tutajifunza mengi sana kuhusiana na vyakula vyao, mila zao na hali kadhalika. Lakini leo nafikiri tumeweza sema kwamba tumeweza kuwaleta makabila mengine wiki zilizopita kuweza kujifunza kuhusu namna ya kuweza kuleta undugu inapokuja kuweza kutafuta jiko, na leo ningependa kuweza kujifunza ni hatua gani huwa zinachukuliwa endapo mimi nitakuwa nimependa binti mrembo wa ametoka katika jamii ama kabila la Wakikuyu, naanzia wapi ndugu yangu?
Naam, asante Rashid. Sisi kama Wakikuyu tuko na vitengo au upangilio mzuri sana wa kuweza kupata bibi. Ya kwanza kama jamii zote ni kijana aweze kujuana na msichana, hiyo ni kazi yao. Baada ya hapo msichana ataenda mueleze mama yake, naye kijana pia atamweleza babake. Kutoka hapo kutakuwa na siku ya kuingia nyumbani kuuliza wale mzee aende aulize yule mzee mwingine kwamba wangependa kuoa. Tofauti sana na kabila zingine, sisi Wakikuyu wanawake huwa ndio wanaongoza katika kuingia kwa boma. Wanawake pia huleta zawadi wamebeba. Wanawake pia huhusika katika kubeba, kuna pombe ya kuuliza. Na baadaye hapo tutaweza kupata kwamba kuna mbuzi mbili. Moja kondoo imekomaa kiasi tunaita mwate, na mbuzi imekomaa kiasi lakini hazijapata dume. Hizo ni muhimu sana kwa Mkikuyu. Kutoka hapo tunakubaliwa kutoa mahari. Kisha toa mahari, kuna vitu wenye wazee wataongea waseme mtaleta hii, mtaleta hii, mtaleta hii, na pia watapewa hesabu ya mahali na kiasi.
Mahari yanatajwa na nani? Mahari yanatajwa na bibi anataka kuweza kuolewa ama ni
Inatajwa na wazee ambao ni rika na ni ndugu.
kwa hiyo binti pale ana chake cha kusema mahari yangu mimi kutoka kwa huyu jamaa anayetaka ni kitu fulani.
Hana hapana, hapana, hapana. Kile ataweza kusema yake tu ni moja, kumwahidia babake kwamba anajua ile jamii na amekubali kuolewa kule, na amekubalia baba aendelee kupokea mahari.
Mbona asipewe uhuru wa kusema mahari yake na yeye ndiye anaolewa?
Sababu mila yetu Rashid haikubali vile. Manake msichana
Ni wa jamii
ni wa jamii moja. Ya pili anaozwa kulingana na vile mamake mahari ya mamake. Kama mamake alitolewa mahali kiasi hiki, pia msichana ataolewa hivi.
na lazima aweze kutolewa. Na ikija katika haya mahari, labda kabla tuweze kuendelea mbele, mahari yanatolewa yote moja kwa moja?
Hapana, sisi Wakikuyu tuko na mila ya kipekee kwamba akifunguliwa, kwanza sisi husema tumekufungulia nafasi, tumefungulia mlango, tumekuonyesha pahali utaweka.
Fungua mlango.
Ni kama kumwaga pahali ya kumwagia, tunasema taka, kama kuweka taka pale kando. Ukishaanza kuweka pale, unauliza sasa pahali nimefikisha ni kiwango gani? Hapo ndio watakuhesabia. Tutahesabu tukwambie umebakisha kiwango hii. Lakini wakati huo umeshafikisha kiwango fulani, unakubaliwa kuchukua msichana baada ya kufanya sherehe tunaita gurario, au wanasema gotini ya kiande.
Orario.
Siku hizi vijana naona mnapelekana pelekana, tunaenda kurenga kukata kiande mkono. Hiyo ndio ya kusema msichana sasa ametoka
Boma.
kwa boma, ameenda sasa kwa ile boma ingine.
Hata kama hajamaliziwa.
Yes. Na ingine ya muhimu sana, Mkikuyu hataki ulete mahari yote siku moja. Anataka ule uhusiano wa karibu wa kila wakati. Ati wewe hukuja na utarudi. Unakuja utarudi.
Usiende moja kwa moja. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba kuna Wakikuyu ambao wanaishi ambao wana umri wa miaka mingi ama wana miaka mingi tu ambao bado wengine hawajamaliziwa kulipwa mahari.
Lakini ni deni. Hawajamaliza lakini ni deni.
Talilipa na nikaaga dunia, jamii yangu inalipa.
Lazima walipe. Jamii yako italipa, watoto wako watalipa. Kama watoto wako watalipa, wajukuu watalipa.
Nikikata napelekwa kwa udhamaki.
Hutapelekwa. Manake ni baraka za Mwenyezi Mungu na za wazazi.
Napelekwa huko. Je, kwa mke ambaye kama vile mzee, tuchukulie mzee hapa ameoa na wamekaa na mzee hajamaliza kulipa mahari, alafu kesho mtoto wao anataka kuweza kuolewa, wao wenyewe hawajamalizia mahari na kuna mtu ameweza kuona binti katika boma lao, ni lazima wamaliziane mahari ndio wataje mahari ya yule binti, ama pia kutakuwa na madeni mawili ya baba na mama, deni anakuja pia aweke deni?
Hiyo deni kwa Wakikuyu, hiyo deni haiishi. Kwa hivyo haiwezi kurukwa, haiwezi kurukwa.
Kwa mwezi maliza deni ndio muitishe.
Vile itafanyika, Huyu mama, na tunaenda kwa huyu mama mwenye msichana wake anakuja kuolewa na wewe mwenyewe hajamaliza, inabidi lazima amalize.
Naye mwenyewe hajamaliziwa mahari.
Kama sio hivyo, ile yenye italetwa atachukua na kupeleka kwa wazazi wake. Itapita tu, yeye atakuwa conveyor.
Yaani ile ya mtoto wake.
Sasa ya mtoto wake hataguza kama yeye hajamaliza, hajamaliziwa.
Ndio nimesema tuchukulie yeye hajamaliziwa mahari yake na mtoto wake pia amepata mwanamume ambaye atakayeweza kumuoa.
Yes. Ndio. Mke. Ndio.
Je, inakuwaje? Ni amaliziwe huyu kwanza ndio apokee mtoto wake ama inakuwa vipi?
Inafaa amaliziwe kwanza. Lakini kama haiwezekani, yale mahari yenye italetwa, manake hawezi kumzuia msichana wake kuolewa.
Naam.
Ikiletwa hawataguza.
Hawa wazazi wawili.
Wataitumia tena kwenda kulipa deni. Hiyo hiyo hawezi guza. Hawezi guza. Na ndio sasa hiyo maneno ya deni iko pia na masharti yake.
Kwa hiyo deni limewekwa kama mpango tu wa kujamaa asiende kabisa kabisa.
Yawe akija kila siku karibu na sisi.
Acheze karibu na mapenzi yaendelee.
Mgikuyu na mshemeji yake ni kama wanaweka mapenzi kiasi. Kuna heshima kubwa sana hapa katikati, lakini pia wanakuwa kitu kimoja. Kuna msemo tunasema ati kama fisi au hii leopard, chui akija kujaribu kukula mbuzi, wenye wataenda kuiua ni mtu na shemejie.
Na shemegea wanafanya kitu moja.
Kwa hivyo wanafanya kitu ya kusaidiana.
Ndoa kawaida zinapotengezwa, kabla tuweze kuwaingiza ndani ndoa katika vitabu vitakatifu, hata pia ni kwamba watu wapendi watu waachane. Mkioana takana mkae, mufe muzikane. Ikifika, hatuombi, lakini ikifika mahali ndoa haijasimama vizuri, bwana na bibi wamekosana, kabla waachane lazima yale mahari yamalizwe, ama wanaweza achana na ikawa hakumaliza kulipa mahari.
Kuna njia tofauti kama wamekubaliana kuachana na imesemekana hii ndoa haiwezi kuendelea. Kama mahari imetolewa, itabidi mahari irudishwe. Lazima hiyo mahari irudishwe pahali ilitolewa. Kuna vitu haziwezi kufanyika kwa sababu kama kulikuwa kumechinjwa mbuzi sababu ya sherehe.
Anasema ni mshaoana, mnaishi, mmeishi, mmezaa watoto, alafu kuna siku ndoa imeshindikana, mnaachana na bado kuna deni la mahari.
Yes.
Mume lazima alipe ndo achane, ama mnaweza kuachana?
Kama ni kuachana, unajua sasa haya maneno ni kama yamesimama. Lakini huyu mama si amewachwa? Kawaida sisi wa Kikuyu watoto walikuwa wanakaa na mama yao. Kwa hivyo watoto wakibaki wabaki na mama kwa mfano. Na huyu mzee washawachana, mama ako na wasichana na wataolewa, deni litalipwa.
Deni litalipwa. Na mengi tutaweza kuyazungumza kwa kirefu, lakini nasema kwamba hatua yetu ya kwanza, watu wanakuja kujitambulisha kwa familia. Wanakuja kuweza kujitambulisha kwa familia ya binti, na wazee wangu watakuwa wananieleza baadaye mmoja baada ya mwingine umuhimu wa hatua kama hii, manufaa yake hatua kama hii, na ikikosekana jua ndoa haiwezi kusimama. Kwa hiyo nafikiri ni vyema tuangalie jinsi wao hufika katika boma la pale ambapo wanataka kuweza kupata mke.
Hodi gũkũ kwa nyina wa Wambũi, hodi gũkũ.
Hodi gũkũ kwa nyina wa Wambũi, hodi hodi.
Ithuĩ nĩtuoka tũtigũcereirwo ĩtũkĩte ithaa Songa.
Hodi gũkũ. Hodi gũkũ. Hodi gũkũ. Hodi gũkũ kwa nyina wa Wambũi, gũtirĩ hodi.
Hodi gũkũ.
Welo.
Welcome. Kwa nyina wa Wambũi, welcome.
Karibishwa. Ameweza kukaribishwa. Labda pia nyingine mzee wangu uweze kutueleza kwa nini ambacho kinaendelea hivi sasa na mama nini kimeweza kuendelea kwa kifupi.
Kwa jina tena narudia, mimi naitwa Ndongo Gaithuma na mimi natoka katika ukoo wa Anjiro na sisi tunatoka katika boma mji wa Nakuru, na tumetembea leo hapa kwa mzee Gikonyo na tumeleta kijana wetu ambaye amepata mchumba msichana kutoka kwa huyu mzee, na tumekuja tuongee ili tuelewane katika hiyo mambo. Kijana wetu anaitwa Nderito ambaye tumelete na amepata mchumba katika hii boma lako mzee Gikonyo.
Na acha tusikie mzee Gikonyo huwa anajibu vipi.
Asante sana. Jina langu nilisema mimi ni Gikonyo Mumbui wa Mbale ya Marigo.
Na nimetoka pande ya Laikipia, Marumanet, Siron sublocation. Nimekubali msichana wangu aolewe na kijana wa Mr. Gaithuma. Kitu ambacho ninahitaji ni pombe ili tuwabariki.
Sasa tutaweza kuona kwamba pombe itawekwa pale, wakina mama wapeleke pombe pale kwa mzee. Peleka mama, tupatiane hiyo pombe pale. Akishapatiana aweke pale. Kawaida ni vibuyu vitatu. Lakini
Atampelekea ndugu yangu ndiye atapokea pombe. Huyo ni ndugu yangu huyo
Kwa hiyo umeitisha pombe kama baraka.
na baraka.
Umuhimu wa hii pombe ni nini katika hatua hii ya kwanza?
Umuhimu wa hii pombe ni ya kubariki wale watoto ambao wanaolewa. Bibi yangu aolewe na ukoo wetu ukubalie na wanywe pombe ya kubariki upande wote mbili, kwa wale mzee wenye kijana na ukoo wangu wa msichana, wote wa msichana, ili wakubaliane na tule pamoja, kwa sababu tunataka furaha na kuwabariki ili waendelee.
Wabariki upande. Sasa msichana. Naam. Furaha baada ya kupokea pombe.
Kama ni kupata watoto, hatutakuwa na pingamizi.
Na
sasa akipata pombe atampatia, akishakubali pombe atampatia mama. Alafu mama naye ana nafasi yake ya kusema.
Ndio.
Majina yako ni Veronica Wairimu Njenga.
Mpeke karibu.
Na Muhiriga ni Wanjiru, na hiyo ingine ni Maina na Mwangi, na nilisema msichana wangu ni Wambui, na ninasema nataka niongee naye kwa sababu nimuite akunje ambie aniniambia anaona bwana wasa akuje, wasa akuje. Wambui uka. Wambui. Wambui uka.
Mpatie mic.
Uka.
Muite hiki.
Wambui uka. Ithe ndũranjĩrire nĩwonete mũthuri.
Sema Kiswahili.
Ĩĩ maitũ.
Umesema umeona bwana.
Ndio mama.
Ambia baba yako akunywe au akose akunywe.
Patia huyo mic.
Ndugu yangu.
Asante sana. Jina langu Njoroge Wajali, Mujiro wa Mbare ya Gicheru, rika la Mwangi Wambui,
Yoo.
na rika ni Maina ni Mwangi Wambui.
Yoo.
Niwĩtĩkĩrĩte nyue njohi ĩno? Umekubali nikunywe hii pombe?
Ndio baba.
Kuna wakati utanifanya aibu.
Hapana baba, la hasha.
Kuna naweza kunywa, unaweza kubali nikunywe nitabike?
Hapana baba.
Asante.
Naam, hapa tunaweza kueleza kidogo Rashid ya kwamba wakati pombe inawekwa kwa hiyo kitu ya kukunywa.
Kulingana na hii pombe.
Huyo ndio kijana.
Yeah, sasa kijana.
Huyo ndio.
Sasa naweza kueleza ya kwamba Wambui amefurahi sana. Asante mara nne, asante sana. Sasa kueleza hapo ni kwamba umuhimu wa hii pombe ni yale maneno Wambui amejibu baba yake ya kusema, Wambui kaa tu hapo karibu na baba, ya kusema kwamba amekubali kuolewa na hatafanya aibu. Hiyo ni ahadi kwa baba yake, ni kama covenant. Na hakuna siku ingine baba amewahi kumuuliza swali iko na ugumu vile. Manake baba akishakubali kunywa hii pombe, sasa ni kwamba amefungua mlango, harusi, ndoa iendelee.
Iendelee.
Naam.
Bwana na sasa Wambui amekuambia kwamba hata kutia aibu ako sawa, ataitunza hii. Tumeweza kuona bwana amekuja amempa pamba. Nini kinachoendelea sasa hivi?
Asante sana. Hii pombe ni pombe ya Muratina ambaye ndio inatumiwa na Wakikuyu. Na Muratina ni mti ambaye huwa inajiongeza ukali Na kuna sukari, kuna miwa ambaye miwa haiongezwi fertilizer. Hapa kuna asali kwenye hii pombe, na asali nyuki huwa inaenda kutafuta hiyo utamu kutoka kwa vitu mingi kama maiti, kila kitu kimekufa hata miaka 10 ndio iko hapa ndani. Na hii ndio Wakikuyu wanatumia kama ya kubariki kufanya sherehe yoyote ya Wakikuyu, na ndio iko hapa ndani.
Kwa hivyo tupatie ruhea.
Na huwa nitatumia pembe ambaye ndiye natumia ya kuweka pombe na kubariki katika sherehe zote za Wakikuyu.
Kauka katikati. Tupatie.
Sasa ndugu yangu Wambui, oya rũhĩa rũu wĩkĩrĩre mũrũ wa njohi ĩyo.
Sasa msichana
Chukua hiyo pombe upatie ndugu yangu.
utaweka kutoka kwa hii, utaweka kutoka kwa gourd uweke pale.
Jaribu kutema.
Sasa umuhimu wa hii Rashid ni kwamba msichana mwenyewe ndio atachota pombe pale.
Haya.
Alafu akimwekeshamwekea, alafu akishamwekea baba yake sasa akishamwekea sasa naye baba yake yeye kwanza ana test.
Haya, kunywa. Ndukanyue kuna
Huyu mzee ana test. Baba ya msichana unaona hakuuliza maswali. Mwenye aliuliza maswali ni ndugu yake. Manake baba anajiwachia nafasi. Ikiwa kitu kilifanyika kitaenda kifanyike kibaya, yeye mdomo yake haikusema. Yenye ilisema ni ya ndugu yake. Kwa hivyo kuna nafasi. Ikiwa kuna lolote laweza kupatikana, kuwe doa ya Wambui, shida itatokea. Arudi kwa baba, baba atamkaribisha. Na manake yeye ndugu yake ndio alimuuliza maswali.
Haya, ndugu yangu, hebu kunywa pombe hiyo Wambui.
Asante sana. La kwanza ni lazima wakati unapatiwa hii pombe upatiwe na mkono ya kulia, na wakati nitaipokea naipokea na mkono ya kulia.
Reke kĩrathime mũirĩtu, bariki msichana wetu.
Nikipata pombe, la kwanza ni kuonja, la pili ni kutia mate kwenye kifua, halafu kwa mkono ya kulia, mkono ya kushoto. Asante.
Na kunywa chini. Na
Hebu mwelimishe mtazamaji, ina maana gani kwamba uonje kwa kifua, mkono wa kulia, mkono wa kushoto, ina maana gani?
La kwanza nimebariki kwa kifua ambaye ndio yenye kufanya baraka zote. Hata kama wakati nabariki watoto lazima niwatupie mate kwenye kifua.
Kifua.
La pili ni mkono ya kulia ambaye ndio huwa inafanya mambo yote kama kutafuta mali.
Kwa hiyo ni
Na la pili, na ukipata mwanamke wakati amepata mtoto anashika na mkono hii. Asante.
Naam, na kinachofuata baada ya hapo?
Sasa baada ya hapo, huyu unaweza kando.
no.
Sasa baada ya hapo tukishakubaliwa na pombe imechukuliwa, hatua ile kubwa sana ni ya tena siku nyingine tena. Pana siku ile. Na unakumbuka wale wamama walikuja wamebeba viondoo na kunakuwa na sherehe ya watu kukula. Lakini siku ya pili yenye tutarudi tena, Mdhamaki ataeleza sababu kuna umuhimu kubwa sana siku yenye tunarudi, manake hii sasa siku ya kwanza imeisha, sasa ni siku ya pili. Na siku ya pili ndio tutaleta ile step ya ile mbuzi nilisema.
Okay, asante sana. Kulingana na mila yetu, baada ya wasemeji kuleta pombe ya kwanza ya kuuliza msichana wapatiwe nafasi ya kuwa msichana, siku ya pili ikifika wanaleta mwati na harika. Hii ni mbuzi na kondoo ile bado zaa. Kwa sababu gani wanaleta hizi mbuzi mbili? Hizi mbuzi mbili zinaletwa ili kuonyesha huyo msichana yeye bado pata mtoto, yeye atabarikiwa akiwa ni msichana kamili, na huyo kijana naoa akipeana hiyo Mwati na harika baba yake ameleta itaonyesha wao wamekubali huyo msichana aolewe na huyo kijana. Na kutoka wakati huo sasa mambo ya kulete mahali au kulete mali ya kuoa huyo msichana sasa wamefungulia mlango na wataendelea sasa kulete mali hiyo ingine. Kwa hivyo sasa hiyo imetokana na sasa wamekuwa masemeji. Masemeji pande mbili, semeji ya msichana na semeji ya kijana. Kwa hivyo hiyo mali ya mwati na harika ni muhimu sana kila kwa jamii yetu ya Wakikuyu. Ikiwa yeye bado tolewa hizo, yeye hawezi kuleta mali. Na kama yeye alileta mali, kama mfano iwe imeletwa kama pesa, wakati wazee wataketi chini wazungumze juu ya huyo msichana, lazima ile pesa au walilete hapo mbeleni kwanza iondolewe ya kusimamia mwati na harika.
Labda tuongeze kidogo pale. Rashid, kuna wakati juzi kumetangazwa hii sheria ya customary marriage na registrar wa msajili wa maharusi aliita wazee, na nilikuwa mmoja wa wale wazee, kusema ya kwamba ni kitu gani cha muhimu kufanyika katika utamaduni wetu ili watu waoe. Katika jamii zote wako na kiwango kile cha chini kabisa. Sasa kwa Wakikuyu hiyo ndio nafasi ya chini kabisa yenye imefanyika sasa. Kama umeshatoa hiyo mwate na harika, hata muende kusema kesi yote itokee ati huyu si bibi, huyo ni bibi. Hata kama hakuna mahali imetolewa baada ya hiyo, hiyo imekubaliwa katika Kikuyu customary law kwamba, au customary marriage kwamba harusi.
Tumeona Wamboi, sio? Wamboi alikuwa amekuja hapa kwa baba yake akamuuliza maswali. Ingekuwa Wamboi anaolewa lakini ana mtoto. Ana mtoto tayari, si ndio?
Naam.
Utaratibu ungebakia huu ama mambo yanabadilika?
Muthamaki ataeleza pia.
Kama Wambui alikuwa na mtoto, jambo lile linafanyika, yeye anakubaliwa kuolewa, lakini baba yake au baba ya kijana hataleta ile pombe ya kwanza, kwa maana ile ya kwanza inaletwa kwa msichana yule bado olewa, na wakati huo imeletwa sasa, wametengeneza ile tunasema ni kama amefanyiwa engagement ring, na
Kwa hiyo ni kama angekuwa na mtoto hii pombe isingeletwa hapa.
italetwa, lakini italetwa wakati wa kuja hapa na kuleta ile kitu atalete mwati na harika, zote zitaandamana siku moja. Lakini kwa msichana kamili kuna kuwaga na step ya kwanza ya kuleta hiyo pombe, alafu watatoa kitu kidogo inaitwa ithigi. Hiyo ithigi ni kama engagement ring ya kuonyesha huyo msichana amekwisha ulizwa au yuko tayari kuwa kijana fulani.
Na kwa baba mfano kama wageni wamekuja kwako kwa nyumba kama walivyokuja, lakini mtoto wako umejua kwamba kabla hata kuolewa ana mimba ya yule jamaa aliyekuja, kuna faini wanalipa, kuna tamaduni zinafanywa za kijamii, ama inakubalika tu utapokea pombe na muwabariki na ndugu yako awabariki, msonge mbele?
Kama bado angali amemweka msichana wangu mimba, tuna faini ambayo tutaweka
Huwa ni kama nini faini yenyewe ni kama nini?
faini. Kila wakati sisi hatukuwa na pesa, tulikuwa na mbuzi. Tunamtosha mbuzi ya kufanya jambo lile la au, kando ya doa, na lazima baba yake na wao kwa wao watalipa hiyo mbuzi ambayo tutalipa, ili tukubali ya kwamba hata yeye alikosea.
Kwa faini kwanza, alafu shughuli nyingine ndio inaendelea baadaye.
Sio shughuli ingine itaendelea baada ya tunasema kumusinja. Kumusinja ni kusema ya kwamba lete mbuzi kwanza, tumpige faini, alafu mbuzi zetu atarudi kulete kama kawaida.
Na kama pengine kuna buzi ambayo ingetolewa na baba ya huyo msichana, ambayo najua upande ya msichana lazima matiti, sijui itaitwa matiti, lazima iwe imesimama.
Hizo mbuzi.
Lakini Hapana.
Oh.
Wakati ameolewa akiwa msichana kabili, matiti huwa imesimama, na sasa amezalia kwa babake. Kwa hivyo matiti imeanguka. Lazima baba ya huyo msichana atoe buzi ambaye ni ya kuamsha nini matiti.
Asante sana. Asante sana Rashid.
Aja twende mapumzikoni, tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Na hiyo.